Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashkuru Allah azza wa jalla يجعلنا من أهل الإسلام ومن أهل السنة والجماعة، ونشكره جل وعلا الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك وجعلنا من أتباع نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم. إني أشكر فضيلة الشيخ عليان، وأنا أقول له: نحن جميعا في هذه الدنيا غرباء، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حي وباقي. أما الدار الحقيقة التي يطمئن فيها المؤمن هي الجنان. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل الحاضرين والسامعين والمشاهدين ووالدينا ووالديكم من أهل الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Zanguni, nashukuru sana, nashukuru Sheikh wangu amenikaribisha, lakini sisi wote duniani tuko wageni. Kuna dunia mtu anabaki kabisa. Law damat li ghayrika ma wasalat ilaik, leo dunia hii itadumu ya babu zetu, hatuwezi kukuta sisi dunia hii, sisi tutaondoka dunia hii. Imana katika Qur'ani huwezi kumkuta Allah Subhanahu wa ta'ala sehemu anamsifu dunia. Na neno dunia kilugha ya Kiarabu maana yake kitu chini. Mara nyingi Allah Subhanahu wa ta'ala, mara nyingine Mungu hamtaji jina lake. Al-akhiratu khairun laka min al-ula, anasema akhira bora Mtume Muhammad kwako kuliko ule mwanzo. Mwanzo ni dunia, hajamtaja. Kalla bal tuhibbuna al-akhirah wa tadharuna, kalla bal tuhibbuna al-ajila. Fi surati al-A'la Mungu anasema bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khairun wa abqa. Nyinyi binadamu kawaida yenu unapenda sana dunia ya transit, lakini mtu anasahau ile akhira ambaye kwa nini umeita akhira kwanza, yeye mwisho, na tena wa abqa, yeye itadumu. Hii dunia yote itaondoka. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, itaondoka yote. Sasa ndugu zanguni, nataka nisimame kidogo na aya katika Qur'ani. Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Fi qira'a wattaqu yawman tarji'una fihi ila Allah, kumbukeni siku nyinyi binadamu kila mmoja wetu atarudi kwa Mola wake, na qiraa nyingine itarudishwa kwa Mola wake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamba kila nafsi kitu ambaye amechuma. Wahum la yudhlamun, la yudhlamun, na Mungu hawezi kudhulumu mtu. Allah la yadhlimuka binuqsan hasana au biziyati sayyi'a. Allah hawezi kukudhulumu kuzidisha dhambi na kupunguzia kwako ni hasana au thawabu. Hii ndiyo aya tuishi naye kila wakati, na katika aya hii inaonekana katika wa aya wa Qur'ani ya mwisho umeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kila mmoja wetu atakuta siku hii. Maana Qur'ani mara nyingi aya moja katika bidaya sura An-Nisa, kila siku tunasikia katika khutba, katika mawaidha, katika muhadhara, katika muqaddima, ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa Allah Subhanahu anasema mcheni, watu muamini Mungu, mcheni Allah wala asikuta kifo Na wewe lazima katika Uislamu. Sasa tuulize swali, nasema ya alladhina amanu, anaongea na nani Mungu? Muumini. Hapo kwa anasema usife au usikute kifo mpaka wewe katika Uislamu. Maana nini? Maanake usifurahie wewe Muislamu na unasali, usifurahie. Na hii kweli ni ibada, lakini wakati inakukuta kifo ndio wewe katika misimamo amenyoka. Hapo maana yake umepata mwisho wa wema. Kwa nini? Wewe mtu anafanya ibada, anafanya khairi, lakini sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili kumridhisha watu. Kwa moyo yake yeye atakumridhisha watu, sio kwa ajili ya Allah. Sasa Allah Subhanahu wa ta'ala atamhitimishia katika hii ambayo iko ndani yake. Kama atakufa bado kidogo tu, anafanya maasi, anakufa katika maasi. Hivyo msema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna rajul la ya'mal bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Yuko mtu ameishi katika zama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni sahabi, ameona Mtume, lakini alikuwa mnafiki. Alikuwa mnafiki. Mpaka anaambia Mtume, mimi vita hii siwezi kwenda na wewe katika kupigana na hao Rum wazungu. Manake wa Rum wana wake zao wazuri wazuri, nywele yao ni gold, macho yao si ni blue, si kama paka, si nini. Mimi wanifitinisha mimi, bora niache mimi nikae. Asema mimi siwezi kwenda vita, tabata fitna na hao kina mama, bora mimi nibaki hapa hapa. Alikuwa amekufuru kwa ile mwanamke, ameenda amekuwa amertadi, kila inazikwa inatoka kaburi yake, ardhi inamtema, mpaka umeweka ulinzi, wanasema mpaka watu wa Muhammad wanakuja kumtoa hivyo. Umeweka ulinzi usiku, unaona maiti yenyewe inatoka mwenyewe. Na Mungu ametaja, wa minhum man yaqulu idhan li wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Sasa muhimu mtu aombe Allah Subhanahu wa ta'ala mwisho mwema, mwisho mwema. Usikae dunia hii kama utaishi milele. Tanguliza kitu, dunia atakudanganya. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah innahu yawmun lakinahu laysa kabaqiyati al-ayyam yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi. Siku dhalim anamnyata dola yote. Aya nyingine Allah anasema Taala, utaona watu hawezi kusimama kwa mguu. Kawaida binadamu kama atapata hofu anaanguka, sio? Mguu yake hawezi kumbeba. Sasa siku kiyama, siku ni ya hofu. Maana imekuja aya, Mungu anasema yaumul faza'ul akbar, siku ya hofu ya kubwa. Sasa watu wengine hawezi kusimama kwa mguu, hakuna mtu kuthubutu kusimama katika mguu, mguu unatetemeka. Maana watu wamekaa kwa magoti. Na Allah katika sura mzima Qur'an ameita suratul Jathia, wal jathi huwa aljathu ala ar-rukab. Sasa Allah Subhanahu katika Qur'an aya nyingine anasema ni siku moja tu unaona watu katika wako sakara, wamekunywa pombe, wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara. Mwanamke ana mimba, mtoto inatoka bila kuhisi. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul, Allah amekusanya manabii. Sisi tunajua manabii ni kina nani. Allah amemchagua manabii kwa ajili ya dini yake.
Na baina yao wana tofautiana kwa daraja. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Katika hawa nabii bora watano ni ulul azm. Wa idha akhadha Allah min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Katika aya hii watano na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nuh na Ibrahim na Musa na Isa, wako tano, ito ulul azm. Lakini mwisho na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika aya hii bora kamtanguliza laana yeye bora kuliko wao. Wa idha akhadha Allahu min an-nabiyina mithaqahum. Hebu kumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Mungu amechukua ahadi nzito, mithaq inaitwa al-ahd al-muakkad, na katika Qur'ani imekuja sehemu mbili tu, al-mithaq al-ghalidh imekuja sehemu mbili kwa kazi wa nabii. Allah ameemba risala hii mzito, kamita Allah ahadi nzito, na hii ambayo yuko baina mwanaume na mwanamke. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Wa minka, ameanzia yeye, na hakuna katika Qur'ani unamuona Allah subhanahu wa ta'ala anamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, hakuna. Ya Ibrahim unasikia, ya Adam unasikia, ya Yahya unasikia, ya Isa ibn Maryam anta qulta linnasi unasikia, wote nyingi iko kathir jiddan fi al-Qur'an, lakini ya Muhammad hawezi kupata. Kwa nini? Ana fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuulizane, kwa nini Mtume Muhammad yuko viumbe bora kuliko wote? Jawabu ni moja tu, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yeye ameumba watu na yeye anamba huyu daraja kuliko nyingine. La yusalu amma yaf'al wa nahnu nusalu amma naf'al. Na yafalu lima yurid, mtu hawezi kuuliza kwa nini. Wa idha akhadha Allahu min an-nabiyina mithaqahum wa minka, kabla sijamaliza aya, wakati Mungu atakumita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamita katika wadhifa yake, cheo ambaye amempa. Ya ayuha nabiyyu, umeona, ya ayuha nabiy, sio ya Muhammad, lima tuharrimu ma ahalla Allah lak, ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalat. Sasa hii, lakini kama anataka atoe khabar kwa mtume, anatoa sifa zake tu, anataja yeye, wama Muhammad, hii sio nida, illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, ma kana Muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulullah ila akhirih. Lakini huyo hapa ametanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah wa idha akhadha Allah min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim ila akhirih. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Allah anakusanya siku kiyama manabii, yauma yajma'u Allahu ar-rusul, anamuuliza manabii wote hii, mimi nimekutumeni katika watu wenu, wamesema nini, mmemkuta nini kule kwao? Na Mungu anajua jalla jalaluhu, la yakhfa alayhi shay fi al-ardi wala fi as-sama, huwa ya'lam lakin yas'aluhum. Watashinda wanabii kumbajibu Allah kwa nyepesi. Mimi Nuh nimekutuma katika watu wako, wamekubali dini ya Allah, amekubali message yako kutoka Allah, message kutoka Allah kupita kwako. Sio sema Mungu amekataa tu, sio nyepesi swali, lakini ameshinda kujibu manabii wote. Yawma yajma Allahu ar-rusul madha ujibtum, wanasema subhanaka la ilma lana innaka anta allamul ghuyub, hatujui, umechanganyikiwa. Ndugu zangu Waislamu, mlangoni inshallah tuko Mwezi wa Ramadhani hayuko mbali, baada ya mwezi mmoja na nusu takriban, watu hawajiandae kufanya amali salih. Na huenda mmoja wetu yuko hapa msikitini anajiandaa Ramadhani, kumbe yuko katika hawezi kuwahi Ramadhani, upo. Sasa nasiha wangu fupi hii, kaa katika Uislamu sahihi, mgobe Mungu, mfate amri ya Allah, kitabu ya Allah na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na njia ambaye amepita wema wametangulia. Lan Allah subhanahu anasema, man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Na dunia kama utaondoka utakuwa A au B, ima utaondoka na watu wema watakulani, sema alhamdulillah, huyu ameondoka, alikuwa anasumbua watu, tunapumzika. Au watu wema, au wewe utapumzika katika shida ya dunia, mustarih au mustarahun minhu. Sasa angalia utaka ufanye kazi gani? Ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Ibrahim alayhi salam, tunamjua Ibrahim nani? Abul Anbiya. Kaomba Allah Subhanahu wa ta'ala katika dua yake, anaomba katika dua, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, waj'alni lisana sidqin fil akhirin. E Mungu, umjalie mimi baada ya kufa mimi watu itakuja baada yangu mimi awanitaje kwa vizuri. Na mimi na wewe nataka tufanye wema hapa tuko hai, ile baada ya tuondoka dunia hii watu wema, sio kila mtu, watu wema atutaje sisi katika kwa uzuri. Laana nahnu shuhada Allah fil ard. Siku moja katika hadithi Mtume amepita mbele yake janeza, masahaba wamemsifu huyu mtu kwa khairi, Mtume akasema wajabat, ni kweli. Siku nyingine amepita janeza, watu wasema huyu alikuwa sio mtu mzuri, Mtume akasema wajabat. Sasa watu wa wema asema kweli alikuwa mtu mzuri, mtu wa khairi. Binadamu haikamiliki, man alladhi masaa qattu wa man lahu alhusna faqat. Lazima tufanye dhambi, tughafilike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alikuwa sallallahu alaihi wasallam anaomba istighfar Mungu zaidi ya mara 100 kila siku. Lakini take mtu amgobe Mungu na akumbuke huko siku utaondoka dunia hii na utaenda kule mbele ya Mola wako. Huna watoto, huna mali, huna rafiki, tusimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa ahadu salihin siku moja yuko katika nyumba yake, imezimika ile taa hii si inaitwa nani, imezimika ghafla, ambayo inaweka mafuta taa ndani yake. Kalia mpaka jirani wote umekuja, nini tena unalia nini? Wanafikiri mtu kama kaumwa au nini. Asema hapana, mimi niko mzuri, lakini niko chumbani hapa naona taa imezimika ghafla, naona giza, nimekumbuka giza wa kaburini, itakuwaje? Na moja kawaida yake, kila anasafiri yeye anaenda safari mbali, na watu wengine tabia anayo, shazoea ile kitanda, chumba yake, nyumba yake, kama tena sehemu nyingine ngeni, usingizi hapati. Si watu wengine yuko hivi, huyu jamaa yuko hivi, kaenda sehemu nyingine usingizi hana. Sasa katunga shairi anasema, faraqtu mawdhi'a marqadi yawman fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin qul li billahi ma yakunu. Sema nimehama nyumba yangu nimeenda sehemu nyingine safarini, nimekuta kitanda sijazoea na chumba sijazoea, Usingizi kwangu imeruka. Je, itakuwa vipi siku ya kwanza mimi naingia kaburini? Itakuwa vipi hali yangu? Talala vizuri kweli? Nasal Allah subhanahu wa ta'ala wa iyyakum mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nafungua masala ya swala inshallah. Tuna kitu na uwezo nacho tutajibu, kitu sina uwezo nacho ambaye shehe wangu Sheikh Ali atanisaidia. Na naomba usiulize swali ya fitna na swali ya siasa. Hii nyumba ya Allah, nataka kuongea siasa wala kuugawa umma. Ulize swali ya dini ambayo unataka ujue, lakini sio swali ya ugomvi. Naam, jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Shekhe ametoa fursa ya masuala kwa kila mwenye suala lake aulize, lakini ametahadharisha kusiwe na suala la kisiasa au la kuleta fitna katika dini, yaani masuala ya uchokozi, yale yasikuwepo. Mtu aulize suala lolote, shekhe atajibu hapa inshallah, lakini kama hivyo alivyotanguliza inshallah. Kwa hiyo mnakaribishwa kwenye masuala, katoa nafasi, masuala yapo mengi, mnaweza kuuliza. Bismillah, aliyokuwa tayari tunamkaribisha.
Mimi namuuliza shekhe, kuna mnyama ametaja katika Qur'ani kwamba atatokezea mnyama huyo. Je, huyu mnyama ni wa aina gani na atatokezea upande gani?
Umerudia nyama nini?
Kuna mnyama huyo alitaja katika Qur'ani kwamba atatokezea atawasababisha watu mwisho wa Kiyama. Je, ni mnyama aina gani na atatokezea upande gani?
Naam, alhamdulillah. Naam, Allah ametaja katika Qur'ani, idha waqa alayhim alqawlu akhrajna lahum dabatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Hii aya ipo katika mwisho wa sura An-Naml, nafikiri kama sijakosea. Naam, nyama hii Qur'ani ametaja, anasema daba, na neno Kiarabu daba yani nyama ina mguu, yani rijlahu tadubu ala al-ardh, inaitwa daba. Yani huwezi kumwita msimizi daba, maana wakati anatembea mguu wake haipigi ardhi. Mbuzi sawa, ng'ombe sawa, ngamia sawa. Sasa daba Kiarabu ni nyama, na katika hadithi inaonyesha ni nyama kubwa sana, inatoka siku ya Kiyama, na inaonekana itatoka baada ya jua kupanda magharibi. Maanake alama saa al-kubra inaanzia jua inapanda magharibi, sio jua asubuhi inachomoa wapi? Mashariki, itaondoka magharibi. Na siku hii hadithi inaonyesha itakuwa usiku mrefu sana mpaka watu wanashtuka, watu wanalala mpaka wanachoka, naona haiko kawaida, alafu wanashtuka, wanaona jua umepanda, umepandia, umechomoka wapi? Magharibi. Kisha itakuja katikati mchana, alafu inarudi vile vile, alafu siku ya pili inatoka kama kawaida. Hapo maanake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema mlango wa toba umefungwa. Kuna sasa hapo inatoka nyama, huyu anatoka. Wewe ulikuwa husali, baada ya kuona jua hii unakimbilia kusali, anatukwambia alana tusalli, sasa hivi unasali, huna sala, toba ishafunga. Unaona mtu anakimbia kusoma Qur'ani, alikuwa hasomi kabla, anasema alaan taqra, inazunguka ardhi yote. Lakini yukoje? Yani mwili wake nini? Yuko hadithi inataja siku yake kama ya tembo, lakini hadithi sio sahiha. Lakini sisi tunahumu, inataka tuchukue muhimu ni nyama. Mungu anasema atatoka kuongea na watu wakati ya kiyama yuko karibu. Idha waqa alaihim alqawlu akhrajna lahum dabatan min ard tukallimuhum, baadaye itapotea. Naam, lakini yukoje? Hadithi Mtume sallam jinsi najua hajaweka wazi, lakini wewe usishughulike, ujue ni nyama tu basi. Naam,
Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Jina langu ni Muhyiddin Nasr. Suala langu shekhe, katika aliyotuhusia basi katika masala mazima ya kufuata haki, labda namuomba shekhe atusaidie, kwa sababu katika zama zetu kumekuja makundi mingi sana, lakini kila kundi linalingania kuwa lipo katika haki, na sio hapo tu, lakini na linakataza hasa watu kufuata kundi fulani na kusemwa kuwa kundi hili halipo katika haki. Kwa hivyo labda tukifuata njia gani, hapo ndipo tutakuwa tunafuata haki. Tusaidie.
Alhamdulillah. Kufuata haki kama takujua ni dawa ni moja tu, soma ilmu. Ushasoma ilmu, ilmu katika ulama inajulikana ahli sunna wal jamaa, ulama inajulikana wamekaa vizuri na ulama zetu. Utasoma ilmu kwa hao utajua sasa fulani yuko mipinda, fulani hajapinda, utajua. Lakini kabla wewe hujasoma ilmu unaingia katika mdahalo hii na vurugu hii, hii italeta tuchuku baina Waislamu, na vile vile utaleta ni nguvu yetu Waislamu itapungua, na utaleta mtu atapata dhambi bure tu. Manake wewe kama siku utakufa, Allah hakuulizi hata kwa nini hujamlaani Firaun au Iblis. Na kulaani Iblis Firaun ni thawabu, lakini Mungu hakuulizi. Atakuuliza tu dini yako, umemfuata mtume, Mola wako nani, hivi tu. Za muhimu vijana hasa awasome ilmu kwa stage wake. Ilmu na stage, huwezi kupanda ghorofa hujui mpaka upande chini. Tadaruj fil ilm. Mara nyingi naona kijana anasoma kitabu kubwa, kitabu yenyewe haelewi vizuri, ni mtihani. Sasa mimi naona usishughulikie na watu. Na Mtume katika hadithi anasema man qala halaka an-nas fa huwa ahlakuhum wa yajuzu an yaqulu fa huwa ahlakahum. Anasema watu wote umeangamia, umeangamia wewe. Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu amtamka shahada, anasimamisha arkanu Islam vizuri, Muislamu huyu kama umehisi anakosa, sasa kazi yako nini? Kwani wewe unakosa? Nayo kosa, kazi yako nini? Mpe nasaha bilhikma almauidha alhasana, na usidai wewe uko right 100%. Hapana. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Alam tara alladhina yuzakkuna anfusahum. Usitakase nafsi yako, wewe uko dhaifu tu. Soma ilmu. Katika ulama inajulikana wana ilmu na wamesoma manhaj au aqida sahihi, inajulikana ilmu yao na fadhili yao, na wakati anaongea na ushahidi, aongee kubahatisha. Kusoma ilmu utajua fulani nani, fulani nani. Na umri hii ndogo sana, usipoteze umri yako badala kuhifadhi kwa siku hata karatasi mbili tatu unashughulikia fulani fulani fulani. Nasaha wangu, some ilmu, wala usibande mimbari ambayo wewe hujafika kumkosoa fulani fulani hivi fulani hivi fulani amekosea fulani hivi. Hii ni kosa katika dini, wakati wewe level yako ya ilmu yako iko ndogo. Qur'an yenyewe unasoma unavunja vunja, hujui hadithi ya Mtume, hujui nani, unaongea kitu ambaye hujui, sio sahihi. Mimi nasaha wangu watu awasome ilmu, na huwezi kupata kusoma ilmu isipokuwa umche Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha wa yuallimukum Allah. Nasaha wangu usishughulikie fulani na fulani, madamu wote watu Muislamu, wewe soma ilmu, ushughulikie wewe nafsi yako na dhambi yako. Baada kusoma ilmu utajua fulani amekosea, mpe nasaha kwa hikma. Katika sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mungu amemsifu, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan qalidha alqalbi lanfaddu min hawlik.
Katika rahma kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akujalia mtume ilikuwa wewe laini kwa sahaba, kwa hawa watu. Kama ilikuwa wewe moyo ngumu na ukali, washakimbia hao kwako. Sasa tuchukue sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusome ilmu na stage yake tumesoma ilmu. Kusoma ilmu unajua fulani amekosea hajakosea, na watu kama amekosea mbe nasaha kwa hikma, nafundisha watu ilmu, lakini usijenge wewe uko mia mia, ni hai hatari sana, na hii inaleta vurugu katika nasaha nyingine. Usitoe fatwa katika dini ambayo wewe hujafika daraja kubwa sana. Wallahu a'lam. Naam.
Salamu alaikum.
Salam.
Mimi swali langu liko, kuna baadhi ya nchi hufunga pamoja, hususan katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kwa hiyo nchi nzima huwa wanafunga pamoja, tofauti na hapa kwetu, kuna baadhi wanafunga mwanzo, kuna wengine wanafunga mwisho. Hili likoje kwa mujibu wa ahlul ilm?
Alhamdulillah, ikhtilafu ya mandamu ya mwezi yuko kabla karne 10, na kama utasoma kauli Abu Hanifa na Sheikh wetu Aliani anajua vizuri, shasoma na anajua ikhtilafu katika ahli ilmu upo, yani Abu Hanifa wote wakati wao, Shafi'i, Malik, kila mmoja ametoa rai yake. Na Abu Hanifa amekufa 2204 Hijria. Al-Imam Abu Hanifa amekufa 150, ambayo 150 imezaliwa mwaka huu wa Imam Shafi'i. Sasa watu wameongea mambo hii, madamu ya mwezi ni moja sio moja, kabla karne 11 takriban. Zama hii mimi na wewe hatuwezi kuweka kauli moja, ni ikhtilafu ipo katika ahli ilmu, na kila mmoja ana hoja lake na ushahidi wake, yeye ameelewa na anategemea. Isipokuwa mimi wakati naishi Yemen, wala hata siku moja alikuwa mimi sishughuliki na mandamu wa Saudi au nchi nyingine. Angalia ni nchi yangu, kadhi ishatangaza, tunafuata. Mara nyingi ilikuwa tuna ikhtilafu, tunaenda kinyume ya Saudia katika kufunga Ramadhani na Shawwal, yani dukhul Ramadhan wal khuruj minhu, Ramadhan na Shawwal. Na mara nyingine serikali ya Yemen na Saudia au siasa tu washaelewana, wanafuatana, washagombana kila mmoja yake. Sasa lakini sisi mahali shahid nataka ilikuwa sisi tunafuata nchi yetu, na Yemen wako ulama, yuko al-Mufti Al-Amrani rahimahullah, al-faqih, faqih al-asr anaitwa, wako ulama wengi, Sheikh Muqbil alikuwa yupo, hakuna mtu alikuwa anafuata Zindani, Sheikh Ahmed al-Muallim, ulama wengi ambayo kibar ulama al-Yemen wapo, ilikuwa haishughuliki mambo hii. Nimekuja nchi 2000 naona tu watu wanakhtilafu mpaka nimechanganyikiwa mimi. Maana inajua nini inakhtilafiana nchi kwa nchi, lakini sio katika Muislamu mmoja katika nchi moja wanakhtilafiana. Hauwezi kupata nchi yote duniani, tafuta nitakupa hela tena, ila hapa na Kenya si wapi tena. Na hii haipendezi, ni masala khilafia. Takie watu amgobe Mungu, akae pamoja, asimchanganye umma huu na kufunga madamu moja au kila yake. Ni masala khilafia. Imam Shafi'i mwenyewe wana kauli tatu baina yao, amenukulu Imam Ibn al-Imam an-Nawawi katika Rawda. Shafi'i wenyewe wanakhtilafiana kauli tatu. Sasa masala khilafia hii usigawe umma, lakini kama imeshindikana umoja na kila mmoja ana msimamo yake, tuheshimiane. Ina sawa. Na kila siku nasema hawa wametangulia usimseme somo yao haifai, na hawa wamechelewa useme hivi. Kila mmoja ana ushahidi wake, msimamo wake, ameshimu ile usizidishe tena bughdha baina yetu. Lakini masala khilafia siwezi kusema mimi kauli fulani na nguvu, na mtu atakwambia kauli hii ni sahihi, kasema uongo, malasaf hajaongea na masala ilmia. Na yote anakuambia kauli ya kila nchi yake ni kauli ni sahihi 100%, huyu ni vile vile kakosea, kasema uongo katika ilmu.
Ni masala khilafia, dalili haiko wazi, kila mmoja ataka dalili atumie kwake nguvu au ameelewa nini, lakini masala khilafu baina ahli ilm. Madamu ameshindikana umoja, tuheshimiane. Na malasaf mimi mara nyingi nahuzunika Ramadhani wakati inaingia, tukaribishe Ramadhani, tufanye ibada mzuri, tunaanza kugombana masala hii. Madamu moja sio moja, mbili, tatu, nini. Sasa Ramadhani imeingia, umkaribishe, umfurahi, afanye ibada. Shetani kweli, shetani kiboko anashughulika sisi basi katika ibada. Imeingia Ramadhani, tarawih 11 23, bid'a ni ugomvi msikitini. Yani anataka hata mwezi wa khairi, msimu wa khairi, sisi tushughulike na mambo ambayo farqa. Na Mtume sadaqa sallallahu alayhi wasallam qal laqad aysa ash-shaytan an ya'buduhu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrish bainahum. Amekata tamaa shetani kufitinisha watu katika jazira wa Arab, isipokuwa yani watu hawezi kurudi kumwabudu shetani kama zamani katika nchi wa Arabu, lakini ataendelea kufitinisha baina yao. Si masala khilafia, kila mmoja muona msimamo wake ameheshimu mwingine, wala usimtashwishi watu. Usimtashwishi watu, watu kina mama yuko ndani na watu wengine hawajasoma dini, wamechanganyikiwa. Tumgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ameshindikana umoja, kila mmoja afuate msimamo wake. Dini yetu, nchi yetu ni nchi huru, basi tuheshimiane na ndugu yetu ibaki bale bale. Waislamu wameelewa? Naam.
Kuna swali Sheikh anauliza, anasema kwamba mtu amepata pesa za kamari au mziki ambazo kimsingi wake sio halali, akajenga msikiti kupitia pesa hizo. Je, aliyejenga atapata malipo au thawabu kutokana na kitendo hicho? Lakini swali jingine linalofanana na hili, yeye huyu mwingine kaongezea akauliza kwamba ikiwa ametubia zile pesa mali ambayo ameichuma katika hali hiyo, maanake ya kamari, mziki na mfano wa hayo, anatakiwa azitelekeze, atoe sadaka au nini afanye?
Alhamdulillah. Kawaida Waislamu Mungu ameamrisha atoe katika mali yake halali. Anfiqu tayyibati ma razaqnakum. Mtume anasema inna Allaha tayyibun tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Muislamu anatakiwa atoe sadaka yake katika hela yake halali, sio haramu. Mungu hana shida na haramu wako na hawezi kubali. Kwanza hii uchukue hivi, hata mali yako unatoa mali katika sadaka, mali yako nzuri, mali yako nzuri. Mungu Sura al-Baqara anasema wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tuqbidu fihi. Usiembe fakiri mali yako ambaye ile wewe una zakat al-fitri, mchele huyu supa unayo unaficha, unatoa ile ambayo ishachoka, unamtoa sadaka. Toa ile, lan tanalu albirra hatta tunfiqu ma tuhibbun, ile unapenda toa. Sasa Mungu anasema katika aya hii wala tayammamu ay la tuqsidu min as-sadaqa, kutoa sadaqa, al-khabitha mbaya sadaqa, minhu tunfiqun walastum biakhidhi, hata wewe kama nakwambia maskini chukua, huwezi kuchukua, maana hii ishachoka hii. Sasa Mungu hamataka Muislamu atoe kitu nzuri. Sasa mtu kama rasilimali yake imetoka kamari au riba au nini, amejenga misikiti, Mungu hawezi kubali. Bijma' ulama, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lakini tuna picha mbili nyingine, ametubu. Kama ametubu, amejuta, ametubu na hela anayo, kutoa kwa ajili sadaka inakubalika, manake ametubu. Umeelewa vizuri? Shatubu tayari, wa tauba tutajibu ma qablaha, tauba inafuta ile dhambi, hamna shida, lakini asirudie tena. Lakini swali lingine, huyu anatoa sadaka sio Muislamu, tumkubali sadaka yake jenga msikiti? Tunakubali kama hana sharti. Kivipi? Kama anamjenga huyu sio Muislamu msikiti, Waislamu msikiti, hana sharti ya kutaka kitu fulani agawa Waislamu, yani maslaha fulani inamdhuru Waislamu, ili amtawale, ili amfarakishe, hatumkubali. Ingawa ametoa tu ameenda zake, naam, tukubali. Kwa nini? Ulama wanasema Ibn Qudama wa ghairihim, Rasul sallallahu alayhi wasallam kana yakbalu alhadiyya min al-kufar, Mtume alikuwa anakubali zawadi kutoka wafalme wa kafiri. Na huyu hata mama yetu Maria al-Qibtiyya alikuwa zawadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hata Umar al-Khattab, mtu kafiri kamba zawadi nguo ambaye ni harir, na nguo harir mwanaume hawezi kuvaa, kamtumia Maka, yuko ndugu yake bado hajasilimu, wewe huyu kafiri, wewe vaa tu, mimi siwezi kuvaa. Kapokea. Liana ulama wanasema huyu kafiri Allah ameumba ile na yeye hamwabudu Mungu, sio ma khalaqtu jinna wal insa illa ya'budun. Sasa ibada hii hajatekeleza, badala kujenga kanisa kumpiga vita Waislamu, acha ajenge nyumba ya Allah, lakini hawezi kupata thawabu inda Allah yawm al-qiyama kabisa, anapata dunia tu, habati akhira. Na hii jawabu wangu, na wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Sheikh, labda kwa nyongeza ya swali hilo, hapa umetufundisha kwamba yule ambaye amepata hela zake hizo kwa njia ya haramu ambayo ni kamari, lakini Muislamu, yeye akijenga msikiti hana thawabu atakazopata. Tujalie ndio sisi Waislamu, bwana kama huyo Muislamu, sio yule asiyekuwa Muislamu tena, kwa sababu ile ushajua, ndio akatujengea msikiti, akasema chukueni, anajua hapati thawabu, sisi kuutumia kuna ubaya, si Muislamu, lakini naye akajenga hapati thawabu, lakini akatuambia tumieni msikiti huo.
Huyu sio Muislamu.
Je, sisi kwetu itakuwa vibaya?
Asante. Yeye habati thawabu liana akatoa hela haram na Mungu akubali haram, sio? Lakini kama amejenga kwenu Waislamu na nyinyi una shida wa msikiti, kama huna msikiti ingine salieni, yeye thawabu habati, nyinyi mtaka sehemu usalie, sala zako sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, Mungu amejalia ardhi hii msikiti na tahara. Kama hamna maji mtu anatumia yani tayammum. Sasa Mtume katika hadithi anasema mtu sehemu yote umati wangu ambata sehemu tahara anasali asali, lakini kama msikiti ingine ipo na huyu anabata mali yake kwa njia haramu, anajulikana haram kabisa, na yeye hafati dini, usiingie msikiti kusali hii kama unamkomesha inafaa. Yani hii iko kitu mbili lazima uelewe, unamfanya alqar' wa ta'dib kama unamkomesha. Lakini wewe Muislamu umeingia umesali msikiti hii, wewe sala zako sahihi, umesali katika ardhi ya Allah subhanahu, yeye amejenga, lakini yeye thawabu hapati. Hasa kama huna msikiti ingine unasali, sala ni sahihi, hauhusiani na msikiti hii. Hata kama sala wa nje kuna sala zako sio sahihi, ni sahihi, lakini yeye thawabu hapati. Umeeleweka ndugu zangu? Ni naam.
Mimi swali langu liko hapa kwamba inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikufa sahaba wake akiwa na deni. Sasa alipoitwa kwenda kumsalia akauliza kwamba mtu ana deni, akaambiwa analo. Akasema basi yeye hamsalii huyo. Lakini baadaye akatokea sahaba mwingine akasema, ya Rasulullah, mimi nitamlipia. Lakini inasemekana kwamba akasema msalieni basi ndugu yenu. Sasa swala liko hapa kwa sisi tulivyo msikitini hatukenda. Ukifika saa nyingine hata kama wale wafiwa hawajazungumza na watu wa msikiti, tumezoea ni kawaida, manake atasimama kabla ya kusaliwa, atasema pale imamu au mtu aliyekuwa pale mbele kwamba jamani, anayemdai maiti na anayedaiwa aonane na wafiwa. Saa nyingine panakuwa hata wale wafiwa wenyewe hawaja communicate manake na watu wa msikiti. Alafu tena baadaye watu wakaondoka, tukaonekana kama ndio imekwisha. Sasa huko mbele mtu akilipa hajalipiwa, hii hukumu yake ikoje hapa? Ikawa hakulipiwa tena au akachelewesha kumlipia zaidi ya vile alivyochelewesha yeye mwenyewe mpaka akafa.
Asante. Alhamdulillah. Naam, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kama mtu anadaiwa deni hamsalii, na anamwambia sahaba sallu ala sahibikum, msalieni. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hamsalii mtu ameiba katika ghanima, katika vita ile ameiba. Wama kana linabii an yaghulla, hii Ameiba katika hii katika ni nini? Ngawira, ilikuwa Mtume hamsalii na mtu anadaiwa deni. Na lakini anamwambia sahaba msalieni. Kwanza Mtume kwa nini anafanya hivi? Hii kwa ni darsa watu wako hai. Mtu asidharau deni ya watu, madamu ana uwezo wa kulipa, lipa deni ya watu. Kama utakufa Mtume Muhammad hakusalii. Kama Mtume hajakusalia wewe, maana yake umekosa thawabu kubwa sana. Kama bata hasara, Mtume Muhammad hai na hajakusalia, maana yake sasa Mtume alikuwa message kwa watu yuko hai sallallahu alaihi wasallam, na hii iko special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama mtu asema jamaa, mtu nani anamdai, wasema fulani mimi namdai. Sasa mtu kama anamdai maiti hatukubali mpaka ushahidi. Watu wengine maana yake wanasingiza maiti, anajua huyu hawezi kushandoka tena, hawezi kuongea. Mpaka ushahidi kamili. Na kama sema mtu asema mimi nitalipa, basi dhima hana huyu maiti, dhima itakuwa kwa huyu. Nasema umeelewa Sheikh? Lakini kijana amenikumbusha kisa cha nimeona katika YouTube mpaka nimecheka katika kumetoka kule Misri. Jamaa mmoja anasema jamaa kule Kahira yupo, naona hali ngumu, au tabeli hao. Yaani umetengeneza kitu hata iblisi hawezi kufikiria hii kitu. Umechukua jeneza, umeleta jeneza, umeleta msikitini siku Ijumaa, msikiti umejaa. Umesema umeleta mbele na amekaa nyuma. Sasa jua watu wanakuja, watu hawajui jeneza hii ya nani. Msikiti Ijumaa umejaa. Basi wakati imamu anakusalia akasema, mmoja asema mimi namdai maiti huyu. Ngapi? Hela kadha. Ningesema mimi namdai kadha, hasali mtu mimi namdai mimi, hali yangu ngumu wallahi, anasema hivi. Basi unajua watu wana huruma, yani kama hela kama nafikiri toka milioni 3 Tanzania hivi. Watu wamechangia msikiti Jumaa, msikiti kubwa. Wamechangia maana au salia, wamezuia imamu asimsalie huyu mpaka wapate hela yao. Na watu wanaonekana sio watu wahuni, yani wadhahir. Sio watabele siku hizi mpaka wanatai, hawezi kujua kama huyu avai ile lofa lofa ile, usishtuke, anavaa kama mtu yuko hali yake nzuri. Sasa wamchangie hela, wamebaka kama milioni 3 ile. Watu wanasalia, wao wamerudi nyuma nyuma kidogo, wanasalia watu, Allah kabisa. Wao washapotea, beba janaza imefungwa, hakuna mtu. Mimi nimecheka sana. Wanatafuta wapi, ushachomoka hata Juma hajazali. Sasa nakusudia kisa, nimekumbuka kwa mtu kama maiti anadaiwa, watu wanamhurumia, hapa hapa wata semita lipa, si unajua huyu maiti, na hao wamefanya hiyo tabeli. Naam.
Mimi salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Mimi nauliza swali moja ambalo liko kwenye jamii, na ili swala tunakuwa tunaingia kwenye mkumbo wala hatujijui wakati mwingine ujirani, wakati mwingine udugu, ukaribu. Shehe, mimi nauliza hivi, ukitoka jirani yako, tuseme una jirani yako ni Mkristo, yani uko upande wa pili, amefariki, tuseme kafariki mama yake au dada yake, na wewe ndio uko pale jirani, wewe Muislamu au hapo Wakristo, imetokezea sasa unataka kwenda kwenye msiba. Je, Muislamu inajuzu kwenda msibani kule kwenye makaburi tu, au inajuzu hata kusema useme uende zako chachi kule, lakini wewe ukae nje huingii? Kwa ufupi, kushirikiana nao mpaka yule akafukiwa. Hivi kwa Waislamu inajuzu? Kwa sababu kunaona baadhi ya Waislamu wanakwenda. Ili swala liko vipi?
Alhamdulillah. Kwanza Waislamu wameamrisha Muislamu yeyote amkarimu, amfanyie wema jirani yake. Kama jirani itakuwa Muislamu, huyu jirani kwako ina haki mbili, haki ya Waislamu na haki wa jirani. Kama atakuwa huyu sio Muislamu, kwako utakuwa ni haki moja tu ya ujirani, sio ya ndugu wa kiimani. Sasa sheria ya Uislamu hajakataza kama jirani yako anaumwa, mfano unaenda kumwambia bana, Mungu akupe afya, wakati yeye sio Muislamu, sheria hajakataza. Mungu akupe afya, hamna shida. Mtoto wake ameoa, mke wake amejifungua, hongera, sheria hajakataza. Lakini kama atafiwa, unaenda kumpa pole jirani yako, sheria hajakataza, lakini utasema nini? Huwezi kusema Mungu amrehemu huyu ndugu yako wakati ndugu yake amekufa ni sio Muislamu, na Mungu amekataa kwa mujibu wa dini yetu na imani yetu. Wama kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ma kana an-nabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin. Sio nabii na watu muumini haitaki kwamba istighfari kumwombea dua kwa watu ambaye amekufa mushrikina, hata kama yuko ndugu zao wa karibu. Na kana nabii walladhina amanu yastaghfiru lilmushrikin, hata kama yuko ndugu yako, huwezi kumwambia Mungu amrehemu, hapana. Wala tusalli ala ahadin mata minhum abadan wala taqum ala qabrihi. Sasa utaenda utasema ndugu yangu pole, naomba Mungu aunganishe na watu wake wa mila, na Mungu yuamiluhu bima huwa ahluhu. Kiswahili inakuja nini? Mungu amlipe anastahiki na aunganishe watu wa mila yake ya dini yake. Basi ilikuwa amefanya Hasan Basri kafanya. Huo umeelewa sio? Lakini kufuata naye mpaka kaburini kule inafaa kumfuata jeneza wa ambaye sio Muislamu, tena umzike ungie kaburini, inafaa kwa sharti moja, kama ilikuwa amefariki babako au mamako ambaye sio Muislamu. Imethibiti hadithi sahihi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati amekufa Abu Talib, na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini Abu Talib amekufa ambaye sio Muislamu, tunaamini hivi, na hadithi Bukhari na Muslim ipo. Baada kafa Abu Talib, kaja Ali kwa Mtume akamwambia, bana, babangu amefariki. Mtume akamwambia, nenda mzika babako, wakati sio Muislamu. Sasa ulama hapa wamekubaliana kama amekufa babako au mamako tamzika, maana huyu mzazi. Kama lakini sio babako au mamako, hamna haja kumfuata. Mpaka mtu mmoja mamake kafariki Mkristo, akamwambia Umar, nifanye nini? Asema nenda mzika, lakini tembee nyuma ya masalaba, usitembee nyuma ya masalaba, tembee mbele ya masalaba, masalaba asikuongoze. Huyo kwa mamake Umar al-Khattab. Wallahu a'lam. Naam.
Shekhe, nilitaka swala lingine katika masala mazima haya ya eda. Mathalan, sasa hivi wale watu wa kurui mara nyingi wanatumia majira, na kuna baadhi ya majira yanawakosesha kupata taratibu zao za mwezi kwa muda wa miaka 3. Hawa eda yao itazingatiwa kitu gani?
Narudia swali.
Kwa utaratibu wa sasa hivi wanawake wanatumia majira.
Naam.
Sasa haya majira baadhi yao yanawasababishia wasipate kawaida zao za mwezi na wanachukua mpaka miaka 3. Sasa kwa mfano huyu mwanamke kaachwa, eda yake itakuwa vipi? Asubiri mpaka miaka 3 kwa sababu yeye ni mtu wa kurui, au itazingatiwa vipi eda yake?
Alhamdulillah. Maana neno ujira mimi sielewa, unajua. Majira. Ile neno lilikuwa sijaelewa. Alhamdulillah, Qur'ani ameweka wazi kina mama ambaye kama itaachika itakuwa A au B au C. Ima ana mimba mpaka afungue, wa ulati al-ahmal ajalahunna an yad'ana hamlahun, au anapata siku zake mpaka apate haidhi mara tatu na tahara. Ya tatu, mwanamke hapati Haidh, imma umri yake mkubwa au hajawahi kupata haidh kabisa, hao wanakaa siku 90, mwezi mitatu. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna 3 ashhur wallai lam yahidn. Sasa swali inakuja, kina mama wametumia vidonge hii, hatuwezi kusema yeye amekata tamaa kwa siku zake, maana kwa umri au hajawahi kupata, lakini yeye amesababisha kula vidonge hii mpaka amevuruga au amechoma sindano miaka mitatu haji. Tufanyeje? Tunasema mwezi mitatu, maanake hii sio katika allati yaisna min almahid, hajakata tamaa katika haidhi, itakuja haidhi kwake. Na walati lam yahidna, ambaye hawajawahi kupata haidhi, yeye haingii. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema rahmatullah alayh, hadha itakaa mwanamke hii iddatu alhaml, ab'ad alhaml, mwanamke kama ana mwezi wa kwanza au wiki wa kwanza mimba ambaye ameachika, ida yake ngapi? Mwezi 8 au 9. Anasema nachukua mwezi 9, hii ni 3 ashhur wallati lam yaisna min almahidhi, anakaa mwaka mzima. Baada ya mwaka mzima ida yake itaisha. Umeelewa vizuri? Ache nirudie. Maana hiyo hatuwezi kusema hii mwezi mitatu akae. Na Qur'an imeweka wazi ambayo ida yake mwezi mitatu, ambaye mwanamke amekata tamaa kupata siku zake au hajawahi kupata siku zake, lakini huyu haipo katika hii, maana itakuja siku zake baada ya miaka mitatu, sio vile vile. Ibn Uthaymeen anasema tuchukue hii atwal, tunamjumuisha ya hamli na 3 ashhur, atakaa mwaka mzima. Baada ya mwaka mzima ada yake inaisha. Allahu a'lam.
Swala la mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla sijajibu, lakini wako ulama wanasema mwezi 3 kwa hali hii, wako tunaheshimu, lakini mimi nakubali kwa Ibn Uthaymeen, maanake kwa hiyo nimetoa ushahidi. Kama ulama wanasema mwezi 3 tunaheshimu, wala simpingi. Naam.
Sheikh, mimi naomba kuuliza maswala mawili.
Naam.
Swala la kwanza, nilipokuwa Mungu alinijalia nilipata ile uwezo, alhamdulillah, nikajenga nyumba nikaitoa kwa ajili ya watoto kusomea chuo cha Qur'ani. Nikaendelea nikapata nyumba nyingine ya pili, lakini ile nyumba ya pili watoto wangu wakanishawishi, baba, hii nyumba tuifanye ya kulala wageni, watu wa mchanganyiko, wageni wa upande wa dini yetu ya Kiislamu na upande wa mwingine wa dini nyingine ya Kikristo. Wakawa ni nyumba ya kulala wageni, tuseme ni loji ama ni hoteli.
Yani mfanya kama guest umefanya.
Je, hili pato ninalolipata kwa nyumba yangu hii ya kulala wageni ambao ni mchanganyiko, pato langu ni halali ama ili pato ni haramu? Swala la pili, nilikuta ugomvi, watu wanagombana wawili, walikuwa wanadaiana, lakini baada ya kupita wakaniona, kuniona katika yule anodai alikuwa mkali, mdaiwa alikuwa chini, lakini yule mdaiwa kuniona mimi akasema, unamjua. Ili kuondoa ule ugomvi, mimi nilichukua dhamana kuwa yeye atakapofika atanipa amana ya watu kwa ajili ya kunionyesha. Lakini baada ya ile amana ya watu kunipa kweli, ilikuwa ni 20,000, lakini yule mtu ambaye anodai baada ya pale hatukuonana tena, na mpaka leo ushafika kama miezi 6, yule mtu sijui kasafiri ama Mungu kamshamchukua, lakini ile amana ya watu mpaka leo inanitesa kuwa na amana ya watu. Je, ile hela niifanyeje?
Alhamdulillah. Swali la kwanza, Jawabu itakuwa kama wewe una nyumba umeweka hoteli, maanake hoteli utakaa mtu yeyote, Muislamu sio Muislamu, na upande mwingine nyumba umeweka madrasa, na hapo unapata kodi, sio maanake hivyo inafaa kwa sharti. Wewe kama utajali hapo hoteli ya watu kulala, lazima uweke sharti, mimi Muislamu sitaki watu kunywa hapa pombe, na asije mtu ambaye ile mke wake anasema, weka sharti, anataka cheti. Kama sharti hii imeweka na watu wamezingatia hii inafuatilia kulala, hamna shida, basi dhambi. Na kama huyu hujaweka, nakuja watu kule wanafanya maasi ya zina, wengine Waislamu wanakuja kufanya kule zina, utapata dhambi hapo. Ama swala mtu umechukua dhamana ya hela yake, amana yake unayo na hujambata, mtafute tena. Kama unaona umemtafuta nyumba yake hujui, hangaike kutafuta. Kama imeshindikana, sheria inasema hiyo 20,000 toa sadaka kwa niaba yake. Lakini baada ya kutoa sadaka umemkuta tena anataka hela yake, lazima mrudishie hela yake, ile itakuwa sadaka yako wewe. Allahu a'lam.
Jazakallahu khair.
اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقنا بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، اغفر لوالدينا والوالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم نسألك أن تحفظ هذه البلاد Zinjibar ورئيس Zinjibar خاصة وتنزانيا عامة والمسلمين وسائر بلاد المسلمين. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. بلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام، واجعلنا ممن يصوم نهاره ويقوم لياليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.